Mwito umetolewa kwa jamii kuendelea kujitokeza kwenda kupata chanjo ya kujikinga na virusi vinavyosababisha ugonjwa wa Uviko 19. Michael Ali na taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu kando ya ufunguzi wa mafunzo ya siku 5 ya afya yaliyowashirikisha wataalamu wa upasuaji nchini na wale wa nje ya nchi. Waziri Ummy amesema kutokana na ongezeko la kirusi kipya cha Omicron B1A kimataifa, amewaambia watafiti wa afya nchini kufanya tafiti kujua kama kirusi hicho kimeingia nchini au la.
Nimeiambia timu yangu tufanye sequencing, tujue je, kirusi hicho tayari kimeshaingia Tanzania au bado hakijaingia Tanzania, lakini kwenye nchi nyingine tayari wameshathibitisha. Kwa hiyo ninachotaka kuwaomba Watanzania na kuwasisitiza ni kuhakikisha tunachanja, kwa sababu sasa hivi chanjo ndiyo njia kuu ambayo imethibitishwa inaweza kutusaidia kupambana au kujikinga na maambukizi ya Uviko 19. Hata kama utakipata, lakini madhara yake kidogo yatakuwa, yani utakuwa na nafuu. Tukiangalia wagonjwa waliolazwa wote, karibu asilimia 96 hawajachanja. Walioko kwenye ICU ward wanaoumwa Uviko 19 hawajachanja asilimia 96. Lakini na vifo pia tunaona nao hawajachanja.
Aidha, Waziri Ummy amesema mafunzo hayo yamekuja kwa wakati mwafaka kutokana na ongezeko kubwa la wagonjwa wanaohitaji upasuaji wa mifupa, uti wa mgongo na magonjwa mengine yanayohusisha mishipa ya fahamu.
Mafunzo haya yamekuja kwa wakati kwa sababu sasa hivi tunashuhudia ongezeko la wagonjwa wanaohitaji kufanyiwa upasuaji wa mifupa, uti wa mgongo pamoja na magonjwa mengine yanayohusiana na mishipa ya fahamu. Nimetoa mfano kwa mfano sasa hivi kutokana na uwepo wa huu usafiri wa bodaboda ndiyo umesaidia kuongeza upatikanaji wa usafiri hususan maeneo ya mijini na vijijini. Lakini pia kwetu sisi kama sekta ya afya umetuongezea mzigo wa wagonjwa. Nilikuwa Arusha mwezi uliopita, nimegawa miguu bandia kama 117. Kati ya watano ambao niliwapa miguu bandia ni vijana ambao walipata ajali kutokana na mambo haya usafiri wa bodaboda. Kwa hiyo ninachotaka kutoa rai kwa Watanzania, tutumie usafiri wa bodaboda, lakini pia tuangalie usalama wetu. Wanaoendesha bodaboda nao sasa hivi tuwaangalie.
Kwa upande wake, Dr. Respicious Boniface kutoka taasisi ya mifupa MOI amesema kitakwimu kila mwezi wanapokea wagonjwa 300 mpaka 400 ambao wamesababishwa na ajali zinazotokana na bodaboda.
Kwa hiyo kila siku tunapata wagonjwa 10 mpaka 15. Kwa mwezi tunapata wagonjwa 300 mpaka 400 ambao wanakuwa wamesababishwa na ajali za bodaboda. Na wengi wanakuja wamevunjika mifupa mirefu ya miguu, na wanafuatia wengine wanakuja wameumia kichwani, na wengine wanakuwa wameumia uti wa mgongo.
Mafunzo hayo ya siku 5 yanalenga hasa katika kuwafundisha wataalamu wa ndani njia rahisi na za kisasa ili kutoa huduma za upasuaji wa ubongo, uti wa mgongo, mishipa ya fahamu na wagonjwa mahututi. Michael Ali, Tumaini Habari.